Kulingana na taarifa ambazo zimezagaa katika mitandao ya kijamii, baba yake Elon Musk anatajwa kwamba alizaa na mkwe wake watoto wawili. Na vilevile taarifa ambazo zinamsikitisha Elon Musk kwa sasa ni kufahamisha kwamba mtoto wake wa kiume kubadilisha jinsia. Kile ambacho kinazungumzwa katika mitandao ya kijamii ni kitendo cha baba yake ya Elon Musk, kitendo ambacho kinatajwa kuwa ni kitendo cha kushangaza, kutajwa kuwa baba yake ya Elon Musk amezaa na mkwe wake watoto wawili. Na vilevile taarifa nyingine ambayo inazungumzwa katika mitandao ni mtoto wa Elon Musk, mtoto wa kiume ambaye alichukua maamuzi ya kubadili jinsia yake na kuwa wa kike. Ni kitendo ambacho Elon Musk katika mahojiano aliyofanya katika vituo mashuhuri vya runinga ulimwenguni, Elon Musk ameahidi ya kwamba atapambana vilivyo kama inavyostahili dhidi ya system, mifumo ambayo inashawishi vitendo kama hivyo. Katika mahojiano hayo katika runinga hiyo, Elon Musk amefahamisha ya kwamba amepatwa na huzuni baada ya kupata taarifa ya kwamba mtoto wake wa kiume amebadili jinsia na kuwa mtoto wa kike. Kwa hiyo Elon Musk ametaja kwamba kitendo hicho kimepelekea yeye kuweza kumpoteza mwanaye huyo. Musk amefahamisha pia kupatwa na ghadhabu na kuahidi ya kwamba atasimama kidete na kuhakikisha kwamba anapambana vilivyo dhidi ya itikadi hii na mfumo ambao unaoshawishi vijana kwa njia moja au nyingine kufikia katika maamuzi hayo ya kuweza kubadilisha jinsia na kuweza kuwasimamia. Hivyo basi Elon Musk amefahamisha kwamba wale wote na mashirika yao ambayo yanasimamia kushawishi vijana matendo hayo kujiandaa katika mapambano hayo ambayo Elon Musk ameapa ya kwamba katika serikali ambayo tayari imekwisha anza kuundwa na rais ambaye amechaguliwa Donald Trump, ya kwamba watapambana vilivyo kisheria dhidi ya mashirika ambayo yanahusika na itikadi hizo. Kulingana na komenti na mitazamo tofauti kufuatia mahojiano hayo ya Elon Musk, inatajwa kwamba wale ambao wanaolengwa kwa kiasi kikubwa ni wasimamizi katika tasnia ya muziki, uigizaji, filamu na kadhalika. Kwa mujibu wa Musk, hawa ndio ambao wanaoshawishi vijana kwa kiasi kikubwa. Hivyo basi tasnia hizi zikae tayari kukabiliana na Elon Musk kutokana na tuhuma hizi ambazo anadai ya kwamba tasnia hizi ndizo ambazo zimepelekea pia mwanaye kuweza kuchukua maamuzi kama hayo ya kuweza kubadili jinsia. Na vile vile inatajwa kwamba iwapo Elon Musk mtoto wake asingeathirika kama inavyotajwa kwamba na itikadi hiyo, basi angeweza kufumbia macho, lakini kutokana na kwamba mwanaye ameguswa moja kwa moja na kile ambacho kinaendelea katika ushawishi ambao unaonekana huku na kule katika sanaa, ndio ameweza kusimama kidete. Na vile vile amefahamisha kwamba jambo hili halimuhusu tu yeye binafsi, bali linahusu jamii yote kwa ujumla, kwa kuwa kwa kiasi kikubwa, aidha asilimia kubwa ulimwenguni inapingana na itikadi hizo, na ndipo kile ambacho kinapelekea kuonekana ya kwamba kuwa ni unyanyasaji wa kijinsia iwapo mtu kama huyo atakapotaka kuweka wazi kile ambacho anadai kuwa ni uhuru wake. Kama unavyofahamu, katika mataifa ya magharibi jambo kama hilo ni jambo ambalo tayari limepasishwa kisheria. Unaweza kujiuliza vipi mtoto wa Elon Musk aliweza kufikia hatua hiyo wakati ambapo alikuwa bado ana umri mdogo. Inatajwa kwamba mtoto huyo alimsogelea baba yake na kumtaka kuweza kutia saini katika nyaraka ambazo zingepelekea yeye kuweza kufikia hatua hiyo ya kubadili jinsia, na Elon Musk alijipata akisaini nyaraka zile bila ya kufahamu ni kitu gani ambacho kilikuwa kimelengwa kufanyika na kusaini, na pindi aliposaini na baadaye ndipo ambapo aliweza kugundua ya kwamba tayari mwanaye tayari amekwisha badilisha jinsia, na kulingana na sheria tayari Elon Musk alikuwa amekwisha tia saini katika nyaraka hizo kumruhusu mwanaye aweze kubadili jinsia. Lakini papo hapo unaweza kujiuliza, mtu kama Elon Musk, tajiri mkubwa ulimwenguni, vipi anaweza kusaini nyaraka ambazo hajasoma ni kitu gani ambacho kimekusudiwa katika nyaraka hizo na kuweza kusaini? Na Elon Musk kwa upande wake alitaja kwamba hakufahamu ya kwamba kile alichosaini kuwa malengo yake ilikuwa ni kupelekea mwanaye kuweza kubadili jinsia, na alidhani tu ni uchunguzi wa kiafya, kwa kuwa katika mataifa ya magharibi uchunguzi wa kiafya huwa unahitaji pia mzazi kuweza kuingilia kati. Kwa hiyo aliamini ya kwamba ni jambo la kawaida tu ambalo hufanyika mara kwa mara pindi ambapo mtoto huwa akitaka kufanya check up kuhusu afya yake. Inatajwa kwamba Elon Musk, licha ya kwamba tayari hilo limekwisha tokea na yupo katika taifa ambalo linaheshimu haki za binadamu kama inavyofahamishwa, basi Elon Musk angeweza kufungua kesi dhidi ya taasisi aidha wale ambao waliosimamia zoezi la kubadilisha jinsia ya mwanaye, kwa kuwa hakufahamu ni kitu gani ambacho kilikuwa kimekusudiwa wakati ambapo alikuwa akisaini nyaraka hizo. Hivyo basi kisheria Elon Musk aliruhusiwa kabisa kuweza kufungua kesi dhidi ya taasisi hizo ambazo zinasimamia zoezi kama hilo la kubadilisha jinsia, na anajitambua kama mwanamke. Na ukiangalia katika kurasa za mwanaye huyu Elon Musk katika mitandao ya kijamii, kitambo hapo awali aliwahi kufahamisha kwamba baba yake, yani Elon Musk, alikuwa akiwaacha wenyewe nyumbani peke yao, alikuwa ni baba ambaye hawajali, na matukio mengine ambayo kijana huyo kabla ya kubadili jinsia alidai ya kwamba Elon Musk hakuwa nyumbani karibu na wanaye kwa ajili ya kuwapa malezi, bali alikuwa akiwaacha na kuendelea na harakati zake za kimaisha huku na kule. Na wale ambao wanayomsoma mtoto wake wanafahamisha ya kwamba mtoto huyo kuchukua maamuzi hayo ni kutokana na kulewa na utajiri wa baba yake na kukosa kitu gani ambacho angeweza kufanyia pesa ambayo alikuwa akimiliki, akaona bora tu aweze kubadilisha jinsia yake na asitafute sababu kusema kwamba baba yake hakuwa karibu nao kwa ajili ya kuwapa malezi. Ndiyo moja ya sababu ambayo ilipelekea mtoto huyo kuweza kufikia hatua hiyo. Na katika komenti zake tofauti katika mitandao kama kawaida, anadai ya kwamba baba yake alikuwa akimkaripia tangu akiwa bado mdogo kutokana na sauti yake ambayo kwa mujibu wa Musk sauti hiyo haikuwa ni sauti ya mtoto wa kiume, bali ilikuwa ni sauti ya mtoto wa kike, na ilikuwa ikimkeraisha sana kutokana na tuhuma hizo. Aidha baba yake kila wakati alikuwa akimkaripia kutokana na sauti hiyo, na vile vile kutokana na mienendo mingine kama vile labda mwendo na wakati akiongea ishara ambazo alizokuwa akitumia. Kwa mujibu wa Elon Musk haikuwa ni mwenendo aidha tabia za mtoto wa kiume. Kwa hiyo jambo hilo lilikuwa likimwathiri mtoto huyo wa Elon Musk mpaka kufikia hatua hiyo ya kubadili jinsia. Ilikwenda hivyo hadi mwaka 2022 mtoto huyu wa Elon Musk anayejulikana kwa jina la Vivian mwaka 2022 kisheria alifikia hatua ya kubadilisha jina kabisa, kuachana na jina ambalo alipewa na wazazi wake, jina ambalo linatajwa kuwa ni jina la kiume, na kuchukua jina lingine ambalo kwa sasa linadaiwa kuwa ni jina la kike. Na ni jambo la kawaida katika mataifa magharibi, pindi ambapo utakapoona jina linakuboa, basi kisheria unaweza kujielekeza mahakamani na kufuata hatua moja baada ya nyingine hadi kufikia hatua ya kubadilisha jina na kuwa na jina lingine chini ya misingi ya sheria na kutambulika kabisa kisheria. Kuhusu majina katika mataifa tofauti barani Afrika, kuna mataifa ambayo jina lako tu linaweza likakusababishia matatizo makubwa, kwa kuwa kutokana na jina lako tayari unafahamika mtu huyu anatoka katika jamii fulani, na kujipata kwamba umebaguliwa kutokana na jina hilo. Kwa hiyo kuna mawili kisheria: kubadilisha jina lako hilo kisheria iwapo utakuwa katika mataifa ya magharibi, aidha kupambana ili uweze kutambulika kutokana na utamaduni wako, aidha na ukoo wako. Lakini kwa mataifa yaliyoendelea jina halina matatizo kabisa, unaweza kwenda mahakamani na kubadilisha jina lako na kujipata kuwa umekwisha jichanganya katika jamii hiyo na kuepuka kabisa kile ambacho kilionekana kwamba kuwa ni ubaguzi kutokana na jina lako. Turejee katika suala hili zima kuhusu mtoto huyu wa Elon Musk kuchukua hatua hiyo ya kubadili jinsia. Ni kitendo ambacho ukiangalia kampeni za rais ambaye amechaguliwa hivi sasa kuwa rais wa Marekani, Donald Trump, katika hotuba yake ya hivi karibuni ameahidi ya kwamba atapambana na mashirika ambayo yanahamasisha itikadi hii ambayo inatajwa kuwa ni itikadi ya kuwashawishi vijana kubadili jinsia na kwenda na mienendo ambayo haiendani na maadili. Hivyo basi ushirikiano uliopo kati ya rais huyo ambaye amechaguliwa Donald Trump na Elon Musk katika serikali ijayo ya serikali ya Marekani itakuwa ni mvutano kati ya mashirika haya na serikali, kwa kuwa ili kufikia hatua ya kuzuia itikadi hiyo itatokana na kile ambacho kitakachopasishwa au la na baraza la bunge aidha baraza la senati nchini Marekani. Na inatajwa kwamba tangu kuchaguliwa kwa Rais Trump nchini Marekani tayari kumekwisha anza kampeni ambazo zinasimamia kupambana dhidi ya itikadi hizi ambazo zinatajwa kuwa ni kuwashawishi vijana kubadili jinsia. Hivyo basi kampeni hizi inatajwa kwamba pindi ambapo Rais Trump atatawazwa rasmi kuwa rais wa Marekani, basi moja kwa moja zoezi la kupambana na mashirika na wale wote ambao wanajihusisha na itikadi hizi aidha na mfumo huu tayari watachukuliwa hatua na kuwapa fursa wazazi kuweza kuwafikisha mahakamani wale wote ambao watakaonekana kuwashawishi wanao kuweza kutaka kubadili jinsia.
Na matangazo yote ambayo yatahusisha aidha kushawishi kubadili jinsia, tayari serikali ya Donald Trump itasimama kidete kupambana na matangazo hayo, aidha kuweka marufuku moja kwa moja. Na suala hili litahusu taasisi za umma nchini Marekani. Na marufuku ambayo itakayowekwa ni kwa ajili ya kuzuia ufadhili kwa mtu yoyote ambaye atakayedai ya kwamba ana matatizo ya kiafya, huku akionekana kwamba malengo yake ni kutaka kubadilisha jinsia. Hivyo basi itakuwa ni marufuku kabisa kuweza kuwafadhili watu hao, cha kwamba inafahamika ya kwamba nchini Marekani bima ya afya sio jambo rahisi. Hivyo basi itakuwa ni vigumu kwa mtu kuweza kunufaika kupitia mgongo wa serikali. Inatajwa kwamba itakuwa ni mabadiliko makubwa ulimwenguni kwa kuwa tayari itikadi hiyo imekwisha zagaa na kujipenyeza huku na kule ulimwenguni. Kwa hiyo itakuwa ni vigumu kuweza kukabiliana nalo vilivyo, kwa kuwa katika nyanja tofauti itikadi hiyo imekwisha jipenyeza. Kwa hiyo itakuwa ni kibarua kikubwa kwa Rais Trump na mshirika wake Elon Musk ambaye ametoa kiwango kikubwa cha pesa kufadhili kampeni za uchaguzi ambazo zimepelekea Rais Trump kuchaguliwa kuwa rais wa Marekani kwa mara nyingine.